Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumesisitizwa kwamba mvua iko Magomeni na mvua ni rehma. Mvua ni katika rehma, rehma ambayo hubadili ardhi iliyokuwa kavu kuwa ardhi ya kijani yenye kupendeza,
Naam Sheikh, hapo. Allahumma salli wa sallim.
na pia mvua hunufaisha kuondosha joto na kadhalika, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, watara al-ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Utaiona ardhi ni kavu, haina chochote, lakini fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ghafla, yani mara tu tunapoteremsha juu ya ardhi hiyo mvua, ihtazat, ile ardhi, jambo la kwanza inapata al-ihtizaz, kutikisika, warabat, na inaumuka. Jambo la kwanza ardhi, Qur'ani nasema inapata mtikisiko, ndio agitation. Jambo la pili inaumuka, wanaita swelling. Ardhi ikipata hali mbili hizi, matokeo yake wa ambatati min kulli zawjin bahij, inaotesha kila aina ya mmea uliokuwa mzuri. Mmoja hapo kuna ijazul Qur'an, kuna muujiza mkubwa wa kufahamu Qur'ani si kitabu cha mchezo, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mmoja katika watu aliyosema maneno haya kasema mwaka 1870, Mwingereza mmoja hivi, na akapewa tuzo kwa kusema tu kwamba mvua inaponyesha taathira yake kwenye ardhi, ya kwanza ni kutikisika ile ardhi, na pili kuvimba ile ardhi. Qur'an ikasema watara al-ardha hamida, utaona ardhi imetulia kama vile hamna chochote juu, ni kame. Faidha anzalna alaiha almaa, mara tu tunapoteremsha juu ya ardhi hiyo mvua, sio maji, mvua, ihtazat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij, inatikisika, ina undergo agitation and swelling, na inaotesha kila aina ya mmea uliokuwa mzuri. Hamisha taswira hii ya ardhi kwa hivyo, hamisha kuupeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ardhi kuwa hivyo, kuwa na kazi hiyo, kubadilika taswira yake ya kawaida ni kwa sababu ya rehema inayopatikana kwenye mvua, ili wanadamu wanufaike na ile mvua. Lakini wewe peleka kwamba rehema kubwa ni Mtume Muhammad, kwamba unadhani Mtume sallallahu alaihi, napeleka kwamba ardhi ni moyo wako. Mtume Muhammad akiingia ndani ya moyo wako ukaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yako yatabadilika. Lakini si hivyo tu, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Akipatikana mahala popote katika ulimwengu, ardhi nayo pia inabadilika. Hili lilitokea wakati alipo Bibi Amina alipobeba mimba ya Mtume Muhammad. Dunia ilibadilika kutoka kwenye taswira yake ya kawaida. Ndio pale akatukumbusha Barzanji akasema, wakusiyatil ardhu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiya. Lakini sio hivyo tu, wa ainaati thimaru wa adhina shajar liljani janaa wa kusiyatil ardhu ba'da tuli jadbiha. Ukitazama tu kwa mbali ni kwamba ni tashbihi ya fumbo ambao huioni haraka haraka, tashbihi dhimni, kwamba ni kama vile ardhi namna ilivyoonekana baada ya Bi Amina kubeba ujauzito, kama vile imevishwa baada ya kurefuka ukame wake, minan nabati, kutokana na mimea iliyokuwa nayo, kama vile imevishwa ulalan sundusia, nguo zile za mapambo ya kisundus. Wakati ule mtu akivaa kivazi cha kisundus ndio anaonekana ni mtu wa maana, na vivazi vile vilikuwa ni vivazi vya rangi ya kijani, lakini sina maana hiyo. Kwa hiyo akijitokeza kwa mbali, wale waliovaa vivazi vya kisundus wanapendeza, wanavutia. Basi ardhi nayo ilikuwa yaonekana namna hiyo hiyo. Ndio hiyo akusiyatil ardhu baada tuli jarbiha minan nabati hulalan sundusia, ilikuwa inapendeza kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa pia wakati mwingi akipendelea kuvaa kilemba cha rangi nyekundu. Pia sina maana hiyo. In wakusiyatil ardhu baada tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusia, ni athari ya rehma. Kama mvua ilivyokuwa na athari kwenye ardhi, basi Mtume leo kulikuwa na athari kwenye ardhi na maisha yetu ya kawaida. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu ulibadilika jiografia yake alipozaliwa, lakini angalia hapo, ainaati thimaru, na matunda yaliiva, wa adhina shajar, ikasogea miti, liljani janaa, kwa ajili ya mchumaji apate kuchuma kwa wepesi. Yote ni kuonyesha kwamba ukishikamana na Mtume Muhammad ambaye ndio rehema kubwa, ikiwa mvua inaleta mabadiliko kwenye ardhi na mvua ni rehema na Mtume Muhammad ni rehema ya rehema zote, basi angalia tu ile logical reasoning kwamba ukishikamana na Mtume, ikiwa ardhi inashikamana na mvua inakuwa na mabadiliko yenye kuwafaa wanadamu. Je, mtu akishikamana na Mtume ambayo ndio rehema kubwa anakuwa vipi? Basi jawabu hili wewe unalo kwamba tushikamaneni na Mtume Muhammad. Mfano wa hivyo tukimaliza ni kwamba asubuhi ya mwaka mmoja wakati wa Mtume Muhammad akiwa kichanga, naendeleza darasa ya msali, akiwa kichanga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bi Halimatu Saadia alipata mtihani, na Mtume pia akiwa kichanga alipata mtihani, au wazazi wake walipata mtihani. Mtihani wenyewe ni upi? Wanyonyeshaji ambao walikuwa wakilipwa kwa kunyonyesha walikataa titi la Bi Halima, wakisema hili halitoi maziwa kabisa. Kwa hiyo akashawishiana kwamba Msimpe huyu mama na nuksi, msimpe mtoto wenu akamnyonyesha. Pia akashawishiana kwamba kizazi hiki hawa Bani Hashim hawa ni mafukara, hawana chochote cha kulipa ikiwa utamnyonyesha mtoto yule anaitwa Muhammad. Kwa Bi Halima akatengwa na Mtume Muhammad akatengwa, ni kichanga. Lakini tazama mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kilichotokea ni kwamba Bi Halima akamnyonyesha, ni asubuhi, akamnyonyesha Mtume Muhammad. Lakini alipomweka kwenye paja lake alihisi mabadiliko ya mwili, titi zake zikajaa maziwa, na yule ngamia ambaye alikuwa amekondeana sana aliyekuja naye na alinenepa pasi na kuzaa mtoto, akawa anatoa pia maziwa. Wadarra thadyuha biduri darrin albanahu lyaminu wa albanahu wa albana al-akharu akhahu, ni kwamba maziwa yakatoka mengi sana, lakini yule ngamia naye kanenepa. Lakini si hivyo tu, kule kwa Bani Saad, maana somo letu mvua, si ndio? Kule kwa Bani Saad ukanyesha mvua na watu wakanufaika kwa huyu tu kugusana mwili wake na mwili wa ambaye atakayekuja kuwa mtume. Yuko tu kwenye irahasatu an-nubuwa, hali za kwanza za kuonyesha huyu mtoto sio kawaida. Hii yatuonyesha kwamba tutakapokushikamana na mtume hisa wa maana, basi tutanufaika katika maisha yetu ya hapa duniani na tutanufaika na maisha ya akhera. Ulimwengu hivi sasa unakwenda visivyo kwa sababu tumemwacha Mtume Muhammad. Wazee wetu walinufaika sana na maisha yao kwa sababu walishikamana na Mtume Muhammad. Watu wenye zamani, tena sio zamani nyingi, wanakumbuka kwamba mtu alikuwa akiwa na kidonda anaweza yeye mwenyewe akageuka daktari kwa mara ya kwanza, akachukua mchanga tu akapaka kile kidonda, kinapakwa kidonda kile mpaka mtu anapona. Ndivyo sivyo? Ilikuwa ni zamani ambayo watu walishikamana na Mtume Muhammad, walikuwa na tabia za utu, tabia za kimtume mtume. Baraka na rehma ikaenea katika ulimwengu, kila kitu kilikuwa ni dawa. Lakini mmoja ananihadithia sema, wao zama zao ilikuwa wakiwa na kidonda, kila mmoja kama vile ana karama, anachukua mate tu afu anapaka kile kidonda kimekaa sawa. Siku yale majengo yale pale Stone nini pale Zanzibar, Stone Town, yale majengo ya zamani sana, lakini umewahi kuona ufa pale? Hakuna. Lakini majengo yaliyojengwa kwa nondo siku hizi na kwa engineering ya hali ya juu sana, utaona amepasuka kila yana viraka chungu nzima, eh? Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao rehma na baraka ni chache. Sababu ni nini? Watu wamemuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tushikamane na Mtume, maisha yetu yabadilike, ili zile kunuti zinazofanyika katika swala ya subha zisiwe dhidi yetu, ziwe ni kwa ajili yetu. Tusiposhikamana na Mtume Muhammad, zile kunuti ndizo zinazoharibu maisha yetu. Lakini tukishikamana naye Mtume, zile kunuti ndizo zitatengeneza maisha yetu. Vipi sasa? Mwisho solution, Tuwashikamana vipi na Mtume Muhammad? Conclusion, Mtume tushikamane naye vipi? Njia ya kwanza, hizi madrasa zitiwe nguvu, zitiwe nguvu kwa sababu ndio kituo anachosomwa Mtume,
Sallallahu alayhi.
Akhlaqi za Mtume, mwenendo wa Mtume, ili mtu auige, hausomeshwi popote isipokuwa sehemu zinazoitwa madrasa. Kwa hivyo vituo tuvipe nguvu. Moja ya balaa iliyopatikana kubwa, huwa tulizungumza sana, kwa sababu ya kuachana na Mtume Muhammad, ni hili balaa la ushoga. Liko wazi, japo mtu anaona haya kusema, lakini liko wazi mno, hasa siku hizi. Mwaka 2014 yule David Cameron, waziri mkuu wa Uingereza, akitangaza hali hii kwamba nchi zote ulimwenguni zishikamane na sera hii ya wanaume kwa wanaume kuoana. Alitangaza hiyo David Cameron 2014, ilikuwa haieleweki, lakini alisisitiza akasema, najua kwamba hili litapingwa sana katika dunia, lakini kwa kiasi mataifa mbalimbali na watu watakavyoendelea kustaarabika watalikubali jambo hili. Na kweli watu sasa hivi wamestaarabika, wamelikubali. Lakini kulikubali jambo hili ni matokeo ya kuachana na Mtume Muhammad. Na njia nyepesi ya kuachana na Mtume, wewe utajuaje kama umeachana na Mtume? Jiangalie wewe waithamini vipi Qur'ani. Na ukiona hilo ngumu huwezi kulielewa, angalia wewe wamtazama vipi mwalimu anayesomesha Qur'ani. Kwako mbele yako ni mtu wa maana. Je, mtu aliyehifadhi Qur'ani kichwani kwako ni mtu wa maana? Je, hivi vituo vinavyofundisha Qur'ani ni vitu vya maana kwako? Na kila mmoja ana hisia yake. Tazama kati ya hisia ya Mtume Muhammad na hisia isiyokuwa ya Mtume, ipi hisia ambayo kwako inakuvutia zaidi? Kila mmoja ana jawabu lake, ama sio jamani? Allabibu takfihi al-ishara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.